Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa wingi wa fadhila zake na neema zake ambazo anatuneemesha, na miongoni mwa neema zake ni kule kutujalia mpaka hivi sasa tuko hai na ni wazima wa afya, walillahi alhamdu. Tunaendelea kutumikia utumishi wake wa kufunga mwezi huu wa Ramadhani. Hii ni neema kubwa, tunatakiwa tumshukuru Allah jalla jalaluhu, kwani wengine hawakuidiriki Ramadhani hii. Ramadhani ya mwaka jana tulikuwa nao, na wengine tumewadiriki mpaka hivi sasa wapo hai, lakini afya hawana, hawawezi kufunga. Wengine hawawezi kusimama qiyamul lail kwa sababu ya afya zao. Kwa hivyo ni neema kubwa Allah akikupa uhai pamoja na afya nzima, ukaweza ukafunga na kusimama qiyamul lail, tarawih. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Kuna ahadi ya kusamehewa madhambi madogo madogo yote ambayo yamepita katika mwaka mzima huko nyuma kwa yule ambaye atafunga Ramadhani kwa iman na kutarajia malipo, kadhalika atakayesimama Ramadhan kwa iman kamili na kutarajia malipo. Hili ni jambo la kwanza la kumshukuru Allah jalla jalaluh, na uchache wa shukurani ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la pili ni kuhusiana na suala ambalo katika mwezi huu wa Ramadhani naona limekuwa linakuja kwa wingi sana. Linakuja kwa wingi sana. Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa nini swala hili limekuja kwa wingi sana upande wetu, yani ni suala la kuwa kujuzu au kutokujuzu mchana wa Ramadhani kufanya tendo la ndoa ikiwa mwanamume hakufunga na mwanamke hakufunga vile vile. Hili ni suala nimehisi kwamba linawatatiza watu wengi katika jamii zetu. Lilianza kusumbua darasani wakati tunasoma baadhi ya masala katika masala ya Ramadhani, likaja kwa wingi swala hili, na kadhalika baada ya hapo kutoka mitandaoni na huku na huku linakuja kwa wingi. Kwa hivyo mimbabi ikthari alfaida wa tarwiji alfaida, tukaona bora tuliweke wazi katika uwanja kama huu ili watu wengi walipate. Ni kwamba kwanza kabisa tuelewe ya kwamba Allah jalla jalaluhu katika asli ya vitu ambavyo havifai kufanywa katika mchana wa Ramadhani ni vingi taban, lakini asli yake wanasema wanavyoni ni aya iliyomo katika Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Hii ni aya ambayo wanasema wanavyoni asili ya vile ambavyo havifai kufanywa katika ibada ya funga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza mengi katika hadithi yake, yakiwemo ya kusema uongo na hivi na hivi, lakini tukae hapa kwenye asili ya vitu ambavyo havifai kufanywa. Cha kwanza ni arrafath. Arrafath wanasema wanavyoni ni maneno ambayo ni muqaddimatul jima, yani maneno ambayo ya kama kum approach fulani hivi, kumtongoza tongoza mtu mkewe, yale maneno ambayo ya kutanguliza kabla ya tendo la ndoa. Maneno haya Allah anasema uhilla lakum lailata siyam arrafath ila nisaikum, mumehalalishiwa usiku wa funga kufanya mchezo fulani hivi wa maneno ya ndani pamoja na wake zenu. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Na Mtume sallam ameeleza katika hadithi kwamba idha kana yaum saumi ahadikum au man kana minkum saima, katika hadithi imekuja man kana minkum saiman fala yarfuth, atakayekuwa amefunga miongoni mwenu basi asifanye rafath, wala yakhsib, wala asifanye khasab.
Wanasema wanavyuoni arrafath ni yale maneno ya mapenzi ya undani baina ya mwanamke na mwanamume, ya kumwandaa mwanamume kumwandaa mkewe. Kwa hivyo anayefunga hatakiwi kuyafanya hayo mchana wa Ramadhani, lakini usiku Allah anasema uhilla lakum, mmehalalishiwa lailata siyam, katika usiku wa funga, arrafathu ila nisaikum. Kwa nini? Anasema hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, wake zenu ni mavazi kwenu na nyinyi ni mavazi kwao. Nyinyi ni wa kuwastiri wake zenu katika matamanio yao, na wao watakustirini nyinyi katika matamanio yenu. Aya ikasema alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Mahallu shahid, falana bashiruhunna. Hapa Allah anasema hivi sasa na kuruhusuni changanyikeni na wake zenu, na kuchanganyika ni kuchanganyika kwa tendo la ndoa. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum, na mutafute kile alichokuandikieni Mwenyezi Mungu, yani mtafute kizazi, na kizazi kinatafutwa kwa tendo la ndoa. Huu ni usiku wa Ramadhani, Allah anahalalisha hilo. Wabtaghu ma kataba Allahu lakum. Kisha akasema wakulu washrabu, na kuleni na kunyweni, hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad min alfajr, mpaka ikubainikieni alfajiri kutokana na usiku. Usiku uondoke, ingia alfajiri, hapo ndio haramu kula. Thumma atimmu siyama ila al-layl, kisha mtaitimiza funga mpaka usiku. Katika aya hii pana vitu vikuu ambavyo wanaoviona wanazingatia. Aya hii ndio asli ya vitu vyenye kufunguza ambavyo havifai kufanywa katika mchana wa Ramadhani. Miongoni mwa hivyo kula, miongoni mwa hivyo kunywa, miongoni mwa hivyo ni kufanya tendo la ndoa, kadhalika ile arrafath ambayo tumeitaja hapo mwanzo. Taban vifunguzi viko vingi sana, vifunguzi viko vingi, takriban 7, takriban 8, kwa kutofautiana na wanaovyuoni wanavyohtalafiana, na wengine wamezidi zaidi ya hapo, hususan wanaovyuoni wa zama zetu wamezidi zaidi ya hapo. Lakini sisi tunataka kuzungumza kuhusiana na tendo la ndoa. Tendo la ndoa asili yake ni haramu kufanywa. Ndio maana Allah akasema usiku limehalalishwa, kwa sababu maswahaba walikuwa wakisema na nafsi zao, itakuwaje Ramadhani mwezi mzima tusifanye tendo la ndoa? Allah anawaambia nimelijua hilo katika nafsi zenu, lakini nishakusameheni, sasa ninakuruhusuni, mnaweza kufanya tendo la ndoa. Kwa hivyo tendo la ndoa limeruhusiwa usiku, ikiwa na maana mchana ni haram kufanya. Kadhalika kula na kunywa imeruhusiwa usiku mpaka alfajiri, ikiwa na maana mchana wa Ramadhani ni haramu kula na kunywa. Sasa suali linakuja, huyu ni mgonjwa hawezi kufunga au ni msafiri, hameruhusiwa asifunge. Je, ataruhusiwa kufanya tendo la ndoa mchana wa Ramadhani? Hili ndio swali ambalo nataka kulizungumza. Aljawabu ni kwamba aliyeruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani, maana yake ameruhusiwa kufanya kitu ambacho asili yake katika mchana wa Ramadhani ilikuwa ni haram. Kula na kunywa asili yake ni haram, lakini kwa sababu yeye yupo katika safari, sheria ikamwambia wewe unaweza kuwa usifunge, akala akanywa. Hivyo hivyo wanasema wanawavyuoni, litaingia hapo jambo la jimaa, yani jambo la kufanya tendo la ndoa. Ikiwa mwanamme pamoja na mwanamke wote wako katika ruhusa ya kutokufunga, ruhusa ya kula na kunywa, maana yake vile vile wanayo ruhusa ya kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Imezoeleka kwa wengi katika watu wa jamii na mitaani mwetu kusema kwamba tunatakiwa tuheshimu mwezi wa Ramadhani mchana, mambo haya hayafai kufanywa, kwa hivyo usifanye mtu. Hizi ni kauli ambazo zipo kwa awamu nas katika mitaa na jamii, na baadhi ya maimamu huzitumia kauli hizi katika misikiti yao, lakini wanawavyuoni kama al-Imam Ibn Baz, kadhalika Lajnatu Daima, na wengi katika wanawavyuoni wameeleza masala haya na kusema kwamba Allah Jalla Jalalu amemruhusu mtu, amempa ruhusa ya kufungua ikiwa ni mgonjwa au akiwa ni msafiri, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa in kuntum marda au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, ikiwa mtakuwa ni wagonjwa au mko safarini, mtakuja kulipa katika siku nyingine. Kwa sababu hiyo karuhusiwa kuyafanya yale ambayo lau angelikuwa yeye amefunga angeambiwa usiyafanye mambo haya, yatakuharibia funga yako. Kwa hivyo wakasema wanawavyuoni, itajuzu kufanywa tendo la ndoa kwa mume na mke ambaye wote wameruhusiwa, ima ni wasafiri au ni wagonjwa, ugonjwa ambao unawaambia wanaruhusa wasifunge, lakini wanaweza kufanya tendo la ndoa na mambo mengine. Kwa hivyo wataruhusiwa kula na kunywa, na badala ya hapo hakutokuwa na kafara yoyote kwa hao wawili, bali itakuwa ni kuja kuilipa tu siku hiyo. Watakuja watailipa siku hiyo kwa sababu ndo hawajafunga, lakini tendo la ndoa, kula, kunywa. Na watu wasione uzito kwenye tendo la ndoa tu. Ikiwa mtu anaona uzito kwenye tendo la ndoa, vipi kuhusu kula, vipi kuhusu kunywa? Haya yote ni mazito katika mchana wa Ramadhani, lakini watu wanakula. Msafiri anaingia kwenye mkahawa, kwenye hoteli, anakula kwa sababu ni msafiri. Anaingia pahala fulani ananunua kinywaji kwa sababu ni msafiri. Basi hivyo hivyo kama atakuwa yuko safarini mathalan na mkewe, ruhusa ya kufanya tendo la ndoa nayo. Na kama watakuwa ndani ya mji, si wasafiri, lakini wana ugonjwa ambao umewapelekea wao wanatumia dawa mchana wa Ramadhani, wakatamaniana, basi kwa wao hakuna uzito wowote kufanya jambo hilo, kwa sababu hii ni ruhusa ya Allah, na Allah tabaraka wa taala ameruhusu, na Mtume anasema inna Allaha yuhibbu an tu'ta rukhasuhu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anapenda ziendewe ruhusa zake alizozitoa. Ukiwa una udhuru huwezi kufunga, basi unaweza kula, naam, kula, kadhalika unaweza kunywa, mkeo yupo, unaweza kufanya tendo la ndoa. Ama masala ya mume kuwa ni msafiri mathalan, yeye ameruhusiwa kula, lakini mke si msafiri, mke yupo katika funga, haya ni masala mengine mbali, yani mmoja ni mfungaji, mmoja si mfungaji. Hapa pana kesi nyingine mbali ambayo wanaizungumza wanaovyuoni kwamba huyu ambaye yeye yumo katika funga atakapofungua ikiwa ni mchana wa Ramadhani, dhibiti vizuri, ikiwa ni mchana wa Ramadhani amefunga, mumewe karudi safari, kisha akafanya naye tendo la ndoa, mwanamke huyu atakuja kuilipa funga hii na kafara juu, ile kafara ya dhihar, yani kuacha huru mtumwa. Kama hakuna mtumwa atafunga miezi miwili yenye kufuatana, sharti ifuatane. Allahumma, wanavyuoni wametofautiana kuhusu ikiwa itatokezea kitu cha kukatisha kati na kati, udhuru wa kisheria katika zile miezi miwili mtawalio, ikiwa kati na kati itatokezea udhuru wa kisheria, mathalan imetokezea Eid, Eid haifai kufunga na yeye akawa hajafunga, au imetokezea kaumwa maradhi ikawa hajafunga, hapo ndipo amesamehewa, ataendeleza ile idadi ya siku zake 60. Lakini kama itakuwa atakatisha kati na kati kufunga pasi na sababu ya kisheria, yani udhuru wa kisheria, sheria itamwambia aanze mwanzo ili ipatikane shahraini mutatabi'ain, miezi miwili yenye kufuatana. Na jambo la tatu, kama atakuwa yeye hawezi kufunga miezi miwili kutokana na afya yake, basi atalisha masikini 60. Huyu ni mwanamke ambaye amefanya tendo la ndoa na mumewe katika mchana wa Ramadhani. Mume hana kosa kwa sababu yeye amerudi safari, yeye ni msafiri, kwa hivyo yeye anayo ruhusa ya kula na kufanya tendo la ndoa. Sasa huyu mke ndio tutamwambia funga yako ni batili, halafu utakuja kutoa kafara ya kosa hili. Hivyo hivyo ikigeuka ikiwa kinyume, mke ana ruhusa ya kula, labda mgonjwa au msafiri, mume ni mfungaji, basi mke akimfungulisha mume kwenye hilo, mume ndo atakuja kuleta ile kafara pamoja na kulipa funga ya Ramadhani. Mke yeye atakuja kulipa tu ile funga kwa sababu siku hii alikuwa ameruhusiwa kula. Hivi ndivyo masala haya yanavyokwenda. Na kama itakuwa hilo mathalan mwanamke analipa Ramadhani nje ya Ramadhani, tujalie mwezi wa Ramadhani umekwisha, mwanamke analipa, alikuwa labda anadaiwa siku 7, alikuwa katika hedhi, analipa. Mume akamtamani mkewe katika mchana wa kulipa. Wanavyuoni wanasema atakapofanya naye tendo la ndoa katika nje ya Ramadhani, ni ndani ya siku za kulipa, analipa Ramadhani, lakini si katika mwezi wa Ramadhani, Akifanya naye tendo la ndoa itakuwa amefanya kosa, kuvunja ile faradhi. Wanasema wanavyoni itatakiwa istighfar iletwe, mume kumvunjisha huyu funga yake, lakini hakutokuwa na kafara ya mwanamke huyu eti kwa sababu analipa Ramadhan akaambiwa lete kafara. Hapana, hakutokuwa na kafara, kwa sababu kafara inakuja kwa kosa lililofanyika ndani ya Ramadhani. Ikiwa nje ya Ramadhani funga ya kulipa itakuwa kosa kubwa limefanyika, mtu kuvunja ile ibada. Alitakiwa aimalize ibada ya funga, mke au mume, lakini hakutokuwa na kafara itakayokuja ya kuacha huru mtumwa au mathalan kufunga miezi miwili mtawalio, au kadhalika masala ya kulisha masikini 60. Kafara ile itakuja kwa sababu wale waliofanya kosa wamefanya ndani ya mchana wa Ramadhani. Kwa hivyo, kwa ufupi, kuhusiana na tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, asili yake tendo la ndoa, na sio tendo la ndoa tu, hata masala ya kubusu mke, masala ya kumchezea mke, kumpapasa ni haram kwa yule ambaye hawezi kuzimiliki shahawa zake. Zimekuja hadithi Mtume sallam kana yuqabbil, kana yubashir, alikuwa akipiga busu, alikuwa akistarehe, akiwashikashika wake zake, lakini hadithi zimesema kana amlakukum liirbihi, Mtume sallam alikuwa yeye ni mwenye kumiliki zaidi zile hisia zake, yani anaweza kubusu na kisitokeze chochote, anaweza kushikashika maeneo ya mkewe na hisia zisije. Sasa ikiwa Muislamu anaweza hivyo kumbusu mke kisha usije ule msisimko, anaweza kumshikashika mkewe usije ule msisimko, ameruhusiwa kufanya hivyo. Lakini kama hawezi, basi funga inamkataza.